Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Naam, kama we ni mdau wa mziki wetu hapa East Africa na shabiki wa mziki wa Afrobeats all over in Africa na duniani kote, nadhani utakuwa unasubiria kwa hamu sana ile miaka 10 ya Diamond Platnumz. Ndugu zetu wazungu wao wanaita 10 years of Diamond Platnumz. Sio tu 10 years, ni miaka 10 ya mafanikio ya Diamond Platnumz. Cause kila siku yeye graph yake inapanda juu tu, inaenda hiyo msemo wa Konki Liquid, Konki Fire, Mr. Pierre, namuitaga hivyo, yanasemaga tu hiyo. So miaka 10 yote graph yake inaenda juu tu, haishuki chini, kuanzia nenda kamwambie Sara jinsi navyompenda mi. Sisi wataalamu wa mambo hapo tunawekaga Sara mpaka leo hii, enzi za Otimbi na Timbilio na baba lao. So ni miaka 10 imepita tangu Diamond Platnumz aanze rasmi mziki kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava, au atambulike rasmi kwenye kiwanda hiki cha mziki huu wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Na alituahidi kwamba ataenda kufanya tukio kubwa ambalo halijawahi kutokea, na alituahidi kwamba litakuwa zaidi ya lile tukio alilofanya pale Mlimani City la Diamonds Are Forever. Ilikuwa ni 2012 kama sijakosea. Ilikuwa tukio kubwa sana na kiingilio kilikuwa ni 50,000, lakini watu walijaa isivyokuwa kawaida. Na kipindi hicho 50,000 ilikuwa kubwa, wewe ukisikia 50,000 ni kama 500,000 sasa hivi, lakini watu walijaa na walishonana isivyokuwa kawaida. Sasa tumekuwa tukijiuliza, siku zinakata, miezi inakata, tarehe zinasonga, lakini hatuoni Diamond Platnumz akitujuza miaka 10 ya Diamond Platnumz, yani 10 years of Diamond Platnumz, ataenda kuifanyia wapi na itakuwa lini. Alitujuza kwamba itakuwa ni mwezi Disemba, lakini hakutueleza itaenda kufanyikia wapi. Tukaona tuendelee kudodosa mambo na tusubirie Diamond Platnumz atujuze yeye mwenyewe kwamba tukio hilo ataenda kulifanya wapi na itakuwa lini, itakuwa mwezi gani, itakuwa saa ngapi, itakuwa muda gani. Na siku ya juzi alipokuwa akiwajibu mashabiki zake kule Twitter, kuna shabiki mmoja alimuuliza, naomba nimpe mashavu, anajiita Capitalisti, alimuuliza kwamba 10 years in the game ya Simba lini tunasherekea? Akiweka emoji ya kuuliza, not emoji, ni alama ya kuuliza. So alimuuliza 10 years in the game ya Simba lini tunasherekea Diamond Platnumz? Akamjibu si tunaenda Kigoma, au alimjibu Capitalisti kwamba si tunaenda Kigoma. So anamaanisha kwamba miaka 10 ya Diamond Platnumz huenda ataenda kuifanyia Kigoma. Nakumbuka tu Novemba 16 mwaka 2019 aliandika kupitia Twitter yake kwamba Kigoma, I got something special for you, kwamba Kigoma nina kitu special sana kwenu nyie. Kumbuka tu Diamond Platnumz chimbuko lake ni Kigoma. Ujamani Manyema. Kwa wale ambao wafahamu kabila la Diamond Platnumz ni Manyema aliyekulia na kuzaliwa Dar es Salaam. Amezaliwa Amana Hospital jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, lakini chimbuko la wazazi wake mzee Nasib Abdu Juma Isaac, chimbuko lake ni kule Kigoma. So kwa mababu wa Diamond Platnumz wako huko Kigoma. Anataka kwenda kurudisha fadhila kwao Kigoma. Miaka 10 ya Diamond Platnumz akaifanyie Kigoma, na huenda kweli ikawa mwezi Disemba mwaka huu wa 2019, ikiwa mwakani haitanoga kwa sababu 2019 ukitoa 2009 ndo tunapata hiyo 10 years of Diamond Platnumz. So akifanya tukio 2020 itakuwa ni miaka 11 ya Diamond Platnumz. Haitakuwa na maana. Tukio inabidi lifanyike mwezi wa 12 mwaka 2019. Akisubiria mpaka mwezi wa kwanza mambo yatakuwa yameharibika. Ebane, mimi ni mmoja kati ya watu ambao kiukweli nasubiria sana kuona 10 years of Diamond Platnumz. Sijui ataingia kwa staili gani jukwaani, sijui tukio litakuwaje kuwaje, sijui litakuwa special, sijui itakuwa show kubwa tu, sijui atafanya show ya bure, sijui itakuwaje. Ebane, najaribu kuimagine lakini nashindwa kujua kutokana na misoto ambayo jamaa amepitia na tabu alizopitia tangu ana haso kimziki mpaka kaja kutoka 2009 na ngoma yake akamwambie, na mapambano yake kupeleka mziki wetu hapa East Africa kimataifa zaidi. Unajua Diamond amepambana sana kupeleka mziki wetu hapa East Africa kimataifa zaidi. Alifanya My Number 1 akaona haijafika vizuri, akaachia remix akiwa na mtu mzima Davido. Haikuishia hapo, aliachia ngoma nyingine kadha wa kadha international kama Nana, sijui kidogo na P Square. Nana alikuwa ameshirikisha Mr Flavour kutoka nchini Nigeria, akaachia kidogo akiwa na P Square, akaachia ngoma nyingine kibao tu kama Fire na Tiwa Savage na ngoma nyingine nyingi. Jamani, hivi tukianza kuhesabu tangu Diamond Platnumz anatoka mwaka 2009 up to now, ni nyimbo gani unazikumbuka? Yani tukihesabu kwa haraka haraka atakuwa kama na nyimbo ngapi hivi kuanzia Kamwambie mpaka leo hii enzi za Otimbi na Timbeleo au Babalao, ana nyimbo kama ngapi alizoziachia? Ni nyimbo nyingi jamani, ni nyimbo nyingi kiukweli. That's why watu ambao wanamfananishaga Diamond Platnumz na baadhi ya wasanii wengine ambao wamechipukia juzi kidogo wanakuwa wanamkosea heshima. Amefanya mambo mengi sana makubwa, na mtu akifanya mambo makubwa inabidi tumpe heshima yake. Kuna mashabiki walilalamika sana siku ya juzi baada ya Diamond Platnumz kupiga show moja kubwa sana pale kwenye tamasha la Wasafi Festival jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Watu wengi sana walilalamika kwamba ujamaa anapaswa kuchongewa sanamu. Amedumu miaka 10 kwenye game bila kushuka, anaendelea kufanya mambo makubwa, inabidi achongewe sanamu kama ishara ya kuendelea kukumbuka mchango wake kwenye kiwanda hiki cha mziki, na tutakuwa tumemwonyesha heshima ambayo anastahili kupewa. Kuna mbunge yule Msukuma aliwahi kutoa hoja hiyo bungeni, lakini wabunge kidogo naona hawakuitilia maanani na wakaamua kupotezea. Lakini ujamaa pia kama mdau wa kiwanda cha mziki wetu hapa East Africa, na shauri angechongewa sanamu, na sanamu yake sio ikae ndani wala geto kwa nani, hapana. Sanamu yake iende kama sio makumbusho ya taifa, basi iende pale kabisa jijini Dar es Salaam pale Posta kwenye ile sanamu ya askari, wamtoe yule, alafu wamweke bwana Simba ameshika maiki yake safi kabisa na murwa, kwa sababu amefanya mambo makubwa sana na kuiwakilisha nchi yetu pamoja na Afrika Mashariki yetu pamoja na bara letu zima la Afrika. Kwenye ukweli lazima tuseme, kwenye ukweli lazima tuache chukichuki, alafu tuseme ukweli. Diamond ndo msanii wa kwanza mwenye mafanikio makubwa na ndiyo msanii wa kwanza aliyoupa heshima mziki wetu hapa East Africa, kwa sababu before wasanii walikuwa cheap sana. Msanii alikuwa akiitiwa show akaambiwa kuna milioni hapa, anakimbia kama ana akili nzuri kwenda kuichukua ile milioni. Lakini Diamond akaja na principles zake akasema bila milioni 10, alianzaga kwanza mdogo mdogo, bila milioni 10 siwezi kupanda stejini kufanya show, na kweli inabidi umpe hela ndo afanye. Akaja bila milioni 30 siwezi kupanda stejini nikafanya show, wakawa wanamlipa kweli. Akaja bila milioni 80. So kila siku dau linaongezeka, na jinsi anavyopanda dau na wasanii wengine wanazidi kuiona thamani yao, na wao pia wakitiwa milioni 1 wanakataa, wanaona kumbe hii si stahili. So wasanii wengi sana wameiga mfano kwa Diamond, na ndo msanii wa kwanza kuitambulisha vizuri East Africa yetu kimataifa. Ukiachana na ndugu zetu wale kule nchini Uganda kina Jose Chameleone, pia walifanya vizuri sana. Ni msanii wa kwanza kabisa kutoka nchini Tanzania kuiwakilisha Tanzania kimataifa zaidi. Alianza kuchukua tuzo zile za MTV Mama, MTV Emma na tuzo nyingine kadha wa kadha, Afrima. Yeye ndo msanii ambaye amefungua njia kwa wasanii wengine pia kuchukua tuzo kama hizo. Kitu ambacho unatakiwa ukifahamu ni kwamba miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye game itafanyika Kigoma mwisho wa reli. So ndugu zetu wa Kigoma mjiandae kutokana na hiyo tweet ya Diamond Platnumz baada ya kumjibu shabiki huyo anaitwa Capitalist kwamba 10 years in the game ya Simba lini na tunasherehekea wapi? Diamond Platnumz akamjibu si tunaenda Kigoma. So huenda tukio hilo litaenda kufanyika Kigoma mwisho wa reli. Una lipi la kusema juu ya hilo? Niachie maoni yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina au behind the MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middlesimba, nilikuwa on air. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa. Raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.